Ipo hivi, tuachane na stori tunazopigiwa na Samia mwenyewe na watendaji wake na vibaraka wake wote, tuziweke pembeni kwanza, whether ni za ukweli au ni za uongo, tuziweke pembeni kwanza. Ila mimi nataka tujiulize sisi wenyewe, sisi kwa sisi, kwa sababu sisi ndio mashuhuda tunaoweza kusimama na kusema I say hiki kinachosemwa ni cha kweli au sio cha kweli. Now tuiangalie maisha yetu ambayo tunayaishi sisi wenyewe baina yetu, alafu tujiulize maswali machache tu yafuatayo. Ni wangapi kati yetu tuliokuwa maskini wa kutupwa mwaka 2021 wakati Samia anaingia madarakani, lakini sasa hivi tunaweza kusema I say, kwa mapambano ya huyu mama mimi sio maskini tena? Ni wangapi? Ni wangapi kati yetu ambao mwaka 2021 hatukuwa na uwezo wa kuhudumia familia zetu, kuzipatia mahitaji ya msingi, sehemu ya kulala, chakula, madawa na kadhalika, lakini leo tunaweza kusimama na kusema kwamba I say, kwa mapambano ya huyu mama leo mimi ninaweza kuhudumia familia yangu? Ni wangapi? Ni vijana wangapi kati yetu ambao mwaka 2021 hatukuwa na kipato decent, lakini leo tunaweza kusimama na kusema kwamba I say, kwa mapambano makali ya mama leo mimi nina kipato stable? Ni wangapi? Ni wangapi baina yetu ambao hatukuwa na ajira rasmi mwaka 2021, lakini leo tuna ajira rasmi? Ni wangapi? Yaani kwa ajira rasmi inamaanisha kwamba ajira yenye uhakika. Okay, ajira yenye uhakika, sio ile ambayo unaamka asubuhi hujui unaenda wapi, hujui utaingiza au hautaingiza. Ajira yenye uhakika. Ni wangapi? Angalia tu maisha yetu ya kawaida kabisa, wala usifikirie mavitu makubwa. Angalia vitu basic kabisa, basic kabisa, zile basic needs za kwetu. Alafu tujiulize ni wangapi kati yetu ambao leo tuna maisha bora zaidi? Ni wangapi? Kwa sababu sisi ndio tunaoweza kutestify na kusema kwamba I say, kwa mapambano ya huyu mama hakika maisha yetu yamebadilika. Isije ikawa ni yale maendeleo ya stori za kina Mwamposa kwamba kuna mtu aliyewekewa mkono muujiza ukamponya, kiwete akatembea, sijui mgonjwa akafanya nini, alafu ukiulizwa ni mgonjwa yupi unayemfahamu ambaye aliwekewa mkono akatembea, we mwenyewe humjui. Unakuta na wewe ulihadisiwa, unamjua rafiki yako fulani ambaye na yeye anamjua mgonjwa fulani aliyewekewaga mkono akapona, lakini wewe moja kwa moja haumfahamu. Afu huyo rafiki yako na yeye alihadithiwa na yeye hamfahamu. Unakuta wote mnajua kabisa kuna kiwete aliwahi kutembea. Mkiambiwa kiwete yupi unayemfahamu aliwahi kutembea baada ya kuwekewa mkono, haumjui. Ila ulihadithiwa. Na kupitia hiyo hadithi unajua kwamba muujiza wa Mwamposa unafanya kazi. So tusioperate kwa modo hiyo. Tuoperate kwa kuangalia hard evidence. Tujiangalie maisha yetu sisi wenyewe afu tujiulize, je, tuna maisha bora kuliko ilivyokuwa jana? Kama hali ni tofauti, then tujiulize kwa nini tunashangilia upumbavu? Yaani kama maisha yako ni bora leo kuliko yalivyokuwa miaka 5 iliyopita, then una kila sababu ya kushangilia. Usikubali kuungana na watu ambao wanampinga huyu mama, wanamuona anafanya mambo ya kipumbavu. No, usikubali, kwa sababu maisha yako yameboreshwa. Ila kama maisha yako yako vile vile au ni mabovu zaidi, then una kila sababu ya kumpinga. Usikubali kuendeshwa na stori za watu kwamba kuna mtu anamfahamu. Tumia maisha yako wewe kama reference. Maisha ya mwingine hayakuhusu. Tumia maisha yako wewe. Ulikuwaje wakati anaingia madarakani, upoje leo? Wewe ndio ushahidi, hauhitaji ushahidi mwingine wowote ule. Tuachane na hizi siasa za kiini macho kwenye fikra za walalahoi. Tujifunze kuangalia ukweli vile ulivyo, kwa sababu ukweli una tabia ya kujitetea. Ukweli hauhitaji porojo.
Kama maisha yako yamebadilika, ni bora zaidi leo, that's the only fact you need. Hauhitaji mambo mengine. Kama ni mabovu, then ni mabovu, hauhitaji porojo nyingine. Kajiangalie kwenye kioo, alafu niambie, je, maisha yako leo ni bora kuliko yalivyokuwa miaka 5 iliyopita? Kile ambacho ulishindwa kukifanya miaka 5 iliyopita, una uwezo wa kukifanya leo? Kama watoto wako walikuwa hawana uhakika wa kwenda chooni miaka 5 iliyopita, leo wana uhakika wa kwenda chooni, wana uhakika wa kula, wana uhakika wa kuishi, mke wako ana uhakika wa kujifungua, watoto wako wana future, wana uwezo wa kukaa chini na kusema kwamba aisee, kwa provisions zinazotolewa na baba yangu na mama yangu, nina uwezo wa kudream na kusema kwamba siku moja na mimi nitakuwa mtu fulani. Wana hiyo nafasi? Kama hawana hiyo nafasi, bro, unashangilia upumbavu. Kama maisha yako bado yanategemea betting, bado yanategemea usakatonge, bado yanategemea kufanya biashara ya ukahaba ili maisha yaende, unashangilia upumbavu. Okay? Nyerere aliwahi kusema hauwezi kuwa maskini alafu ukajifanya wewe ni conservative. Never. Maskini anataka mabadiliko, anapambana kudai mabadiliko ili abadilishe maisha yake. Ni mpumbavu tu ndio anayeshangilia ujinga wakati maisha yake yako vile vile kila siku. Mwangalie huyo jamaa kwenye kioo alafu muulize, leo maisha yako ni bora kuliko yalivyokuwa jana? If not, then you know what to do. Fight. Kwa hiyo wazee, ndani ya siku 153 tu tume imefanikiwa kukutana na kuwahoji watu zaidi ya 6,800, ikafanikiwa kukusanya dodoso zaidi ya 4,000, ikafanikiwa kukusanya picha na videos kwa mamia kwenye mtandao. Lakini kama itoshi, ikafanikiwa kukaa chini na kuchakata data zote hizi. Alafu kama haitoshi, ikapata pia muda wa kuandika ripoti baada ya kuchakata data, ripoti ya mapages kibao na kuileta kwa mtukufu. Alafu kama coincidence, ikafanikiwa kupata hitimisho lile lile ambalo alilisema mtukufu rais mwanzo kabisa. Wamelipwa. Ni magaidi. Wanachochewa na mabeberu. Anyway, ila mimi nachojua ni kimoja tu bwana. Watanzania sio wapumbavu kiasi hiki. I don't think so. Sio wapumbavu kiasi hiki. Tunaweza kuwa wapumbavu kweli, lakini sio wa kiasi hichi bwana. Serious? Kweli? Haiwezekani. Anyway, ngoja tuone hizi mbio zitaenda mpaka wapi. Uzuri hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha. Let's see.